تدع لنا ولا فينا ولا بيننا شقيا ولا محروما. رضنا بقضائك حتى نعلم أنه لا يصيبنا إلا ما كتبت لنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ينادي في عزة وكبرياء فيقول: أنا الله، أنا الله لا إله إلا أنا، من أقرني بالوحدانية أدخلته حصني، ومن دخل حصني أمن من عذابي. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله يقول في كلمات موجزة: تدنى الشمس يوم القيامة على الخلق حتى تكون منهم كمقدار ميل. يا رب صل على الحبيب محمد واجعله شافعنا بفضلك في غد. ولقد عرفتك منعما متفضلا، فإذا دعوتك فاستجب لي سيدي. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. أيها الأحبة، إني أحبكم في الله. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز الحكيم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Watukufu wa Islam, tuna kila sababu za kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na neema zake anazotuneemesha kila wakati. Miongoni mwa hizo neema ambazo Allah anatuneemesha, ambazo lau kama tutatumia muda kuweza kuzihesabu hatutafika mwisho na wala udhibiti wake hautakuwa wa kutosha, ni kuwezeshwa mimi na wewe leo kuwepo tena katika nyumba yake tukufu kwa wakati huu. Wako wenzetu tunaowafahamu na tusiowafahamu, pengine walitamani kuwepo hapa kwa wakati huu, lakini hivi tunavyozungumza kuna sababu mbalimbali zimewazuia wao hawapo hapa, zikiwemo za ugonjwa. Pengine hivi sasa wako mahospitalini, hawamjui anayeingia na anayetoka, lakini walitamani kusema hivi sasa hawawezi. Na wako wengine wamezuiliwa na kifo, walitamani kuwepo hapo ulipo wewe hivi sasa, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hakupenda kwao waweze kuwepo katika siku kama hii ya leo ambapo wewe hivi sasa upo. Basi angalau kwa uchache useme tu alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu Waislamu, aya ambayo nimeitanguliza kuisoma ni katika aya ambayo kwa kauli yenye nguvu ndiyo aya ya mwisho kuteremka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunajua Qur'ani imeteremshwa, na kuteremshwa kwa Qur'ani kuna namna mbili. Kuna uteremshaji wa jumlatan wahida, yote kwa pamoja, kutoka katika lauhil mahfudh ila samai dunia. Lakini hatua ya pili ni kuteremshwa kutoka katika uwingu wa dunia kuja katika kifua cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hapo imeteremka kidogo kidogo kutokana na matukio au maswali atakayoulizwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na jawabu linakuja kupitia Qur'ani.
Sasa ya kwanza kuteremshwa, Qur'ani ya kwanza inaitwa Silatul Ula, ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, ni katika aya maarufu, Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Hizi ndio aya ambazo zimemteremkia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini ya mwisho kuteremka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kauli yenye nguvu ndio hii ambayo nimeisoma, ingawaje ziko baadhi ya akwali za wanachuoni waliosema aya ya mwisho kumteremkia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni pale Mwenyezi Mungu aliposema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, kwamba leo nimekamilisha dini yenu na nimetimiza kwenu neema zangu na nimeridhia Uislamu ndio uwe mfumo wa maisha yenu. Lakini kauli nyingine ndio hii aya niliyoisoma, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mtarejeshwa ndani ya siku hiyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha atalipwa kila mtu kwa yale aliyoyatenda kule duniani. Wa hum la yudhlamun, na hakuna atakayedhulumiwa tarfata ain, hata chembe ya tendo alilolitenda duniani hakuna atakayedhulumiwa. Aya hii kwa kauli yenye nguvu ambayo ndiyo tunasafiri nayo, ndiyo aya ya mwisho kumteremkia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu baada ya kuteremka ile aya ambayo inayosema leo nimekamilisha dini yenu, al-yawma akmaltu lakum dinakum, wanachuoni wanatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam aliishi baadaye akthara min shahrain, zaidi ya miezi miwili. Lakini mara tu baada ya kuteremka aya hii, iogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume aliishi takriban siku 9 baadaye akaitikia wito wa lazima. Sasa utaona fungamano, aya zilizoteremka za mwanzo zinatuelezea kuhusu elimu, kwamba huu ni umma iqra, ni umma wa kusoma. Lakini aya ya mwisho inatutahadharisha, pamoja na kusoma kwenu na vyote mtakavyovijua ambavyo mtavishiriki katika matendo, mwisho wa siku ogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo siku, ndugu zangu, ndiyo katika jumla ya vile vituo vitano ambavyo mwanadamu anavipitia kabla ya kuingia peponi au motoni. Tuliwahi kukumbushana mwanadamu kabla ya kwenda peponi, na tukamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa watu wa peponi, au kwenda motoni. Tumemuomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na moto. Basi itakuwa huku nyuma umepita kwenye vituo vitano. Sasa kituo cha tano ndio hiyo siku ya malipo, siku ya Kiyama. Mpaka unafika katika siku hiyo, huku nyuma umekwisha pita katika vituo vinne. Na kituo cha kwanza tulisema ni marhalatu ar-ruh, ni ile stage ya roho. Kuna alamul arwah, kuna ulimwengu wa kiroho. Sote sisi tulikuwa huko na wako wengine bado wako huko huko, tuliishi huko, na muda ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tuishi huko, baada ya kukamilika, baadaye akatutoa katika hatua hiyo akatupeleka katika kituo cha pili ambacho ni marhalatu rahim, kituo cha matumbo ya mama zetu. Ni ukweli usiofichika, mimi na wewe na mwingine, hakuna aliyekuja hapa duniani kwa njia ya kuteremshwa kutoka mbinguni au amechimbuka kutoka ardhini. Sote tumezaliwa, kila mmoja amelala kwenye tumbo la mama yake hapa. Sasa baada ya kukaa kwenye matumbo ya mama zetu, tukatoka kwenye kituo hicho cha pili tukaelekea kituo cha tatu ambacho ni hii marhalatu dunia, hapa tulipo mimi na wewe hapa duniani ni kituo cha tatu. Lakini safari bado inaendelea. Tukitoka hapa duniani kuna marhalatul qabri, tutakwenda kuzikwa makaburini, Na hapo hatujui tutakaa kwa muda gani, katika maeneo ambayo haijulikani tutakaaje na nani anayejua hakuna hapo kaburini. Hebu fikiri, kuna watu humu hivi tunavyozungumza hivi sasa, mtu mwingine amezaliwa mwaka 1980 yuko hapa katika msikiti huu, na ukimuuliza anakwambia babu yangu aliyemzaa baba amekufa mwaka 80, wakati mimi nazaliwa kidogo tu babu naye kafa au baba yake kafa. Kwa hivyo toka mwaka 80 mpaka hivi sasa, yani babu yake au baba yake yupo kwenye shimo la mchanga, yuko kaburini mpaka sasa hivi, na wala haijulikani siku gani atatoka hapo kaburini, kwa sababu katika hali ya kawaida hakuna anayejua kiyama kitakuwa lini. Kwa hivyo maana yake ukiwekwa kwenye kaburi lako haijulikani utatoka lini kwenye kituo cha nne ambacho tukitoka hapa duniani tutakwenda makaburini tu. Na tukitoka hapo kaburini, kituo cha tano na cha mwisho, baada ya hapo sasa kila mmoja anakwenda kufaidi yale mazuri aliyoyatenda kwa rehema za Allah, au anakwenda kuonja machungu kutokana na ukaidi aliyofanya hapa duniani. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa watu wa peponi. Sasa kituo cha mwisho ndio hichi kituo cha siku ya Kiyama. Na ndani ya kituo hicho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekieleza kwa maelezo mbalimbali. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametoa tahadhari za maksudi ili kila mmoja aipe nafasi akili yake kufikiri, kuona kwamba hiyo siku haimithiliki kwa shida ya aina yoyote miongoni mwa shida za hapa duniani. Huwezi kufananisha matatizo ya siku ya Kiyama kwa tatizo lolote utakalolipata katika hii dunia. Bado matatizo ya siku ya Kiyama ni makubwa. Sasa maelekezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuambia tutakapokuwa tumesimamishwa siku hiyo ya Kiyama, kwanza kila mtu atazungumza na Mola wake. Kila mtu, mimi, wewe na mwingine, kila mtu atazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuh, hakuna yeyote miongoni mwetu sisi ila atazungumza na Mola wake tu siku ya Kiyama. Laisa bainahu wa bainahu tarjuman, hapata kuwa kati ya Allah na kati yako mkalimani. Pengine Allah anaongea lugha wewe huielewi, au wewe unaongea lugha Mungu haielewi, hicho kitu hakitakuwepo. Kila mtu atazungumza na Mola wake. Wakati mazungumzo yako na Mungu yanaendelea, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yandhuru aymana minhu, utaangalia mkono wako wa kulia, fala yara illa ma qaddama, mtu hataona isipokuwa kile alichokitanguliza katika upande wa kheri. Kheri zako zote utaziona katika mkono wako wa kulia. Wayandhuru ash'ama minhu, kisha mtu ataangalia upande wake wa kushoto, fala yara illa ma qaddama, hataona isipokuwa kile alichokitanguliza, madhambi. Na hapo unaweza ukapata ishara we ni mtu wa namna gani baada ya kuona uwepo wa thawabu zako na uwepo wa dhambi zako. Ni mlima gani mkubwa kati ya milima miwili hii? Ni mlima wa thawabu au mlima wa dhambi? Kipi kikubwa? Kwa hivyo wakati mazungumzo yanaendelea, wewe mwenyewe ushajijua kwamba ni mtu wa namna gani. Kama itakuwa mlima wako wa thawabu ni mkubwa, matumaini makubwa. Lakini kama itakuwa mlima wako wa dhambi ni mkubwa, maana yake matumaini ni madogo. Na hapo utaendelea kutetemeka na kuhuzunika kwamba baada ya mazungumzo hayo kinachofuata ni wewe kwenda motoni. Lakini kama kuna uwiano kati ya thawabu zako na dhambi zako, maana yake hapo pia utakuwa hujielewi kwamba hapa sasa nitawekwa kwenye fungu gani. Lakini mara tu baada ya kuangalia upande wako wa kushoto na kuona madhambi yako, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wayandhuru baina yadayhi, mtu ataangalia mbele yake, mbele ya uso wake, fala yara illa an-nar, hataona isipokuwa moto wa jahannam, ndio unamfesi. Sasa Mtume akasema fattaqun nara walau bishiqqi tamra, uogopeni moto wa jahannam Iogopeni Jahannam kwa kutoa sadaka japo nusu ya kokwa ya tende. Yaani mtu ndiyo huna cha kufanya, huna cha kutoa, Allah amekujalia kokwa moja ya tende, basi ikate kati ile nusu kula kwa ajili ya uwiano au kudhibiti njaa, lakini nusu iliyobaki nenda kaitoe sadaka, mwambie Mungu najikinga na moto wa Jahannam. Ndio huna. Lakini kama hilo halitoshi, sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema tutakapokuwa tumesimamishwa, kila mmoja amesimama katika eneo lake, hapo ulipo hutanyanyua mguu wako kwenda mahala popote kwengine mpaka uulizwe mambo manne. Na haya ndio napenda tuyazingatie kwa siku hii ya leo. Jambo la kwanza ambalo tutaulizwa mimi na wewe, Mtume sallallahu alayhi wasallam pale aliposema la tazulu qadama 'abdin yawma al-qiyama hatta yus'ala an arba'a. La kwanza, an umrihi fima afna, utaulizwa umri wako umeumalizaje. Kila mmoja katika sisi amepewa umri wa kuishi katika hii dunia. Hivi tunavyozungumza, kwa maelezo ambayo wewe kiuhakika unayasadikisha kutoka kwa wazazi wako, baba yako na mama yako, kwamba wewe umezaliwa tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani, mpaka hivi tunavyozungumza umetimiza pengine mwaka wa 20 au 25 au 50 au 60, 70 na kuendelea. Kila mmoja anajua umri wake kwa namna alivyofikishiwa taarifa za yeye alipokuja duniani siku gani na wazazi wake. Kwa hivyo hivi sasa wewe unajua kwamba una miaka mingapi toka uje hapa duniani, ni 70, 60, 50, 30, 45 au mingapi? Kila mtu anajua. Lakini kitu ambacho cha kutahadhari sana, hatujui sasa muda gani tulioubakisha kuishi hapa duniani. Hilo hatujui. Hakuna anayejua atakufa lini. Hata ile siku ambayo Imamu Malik alipomuona Israeli kwenye ndoto, amelala akamuona Israeli mtoa roho kwenye ndoto. Alipomuona akasema, sasa ni muda mzuri wa kuweza kujua na mimi niweze kuchukua tahadhari. Akamuuliza, kambakia min umri, Israeli, hivi mimi Malik nimebakisha muda gani wa kuishi duniani na muda gani nitaondoka kwenye hii dunia? Israeli akamwambia 5. Sasa wakati anajiandaa kuuliza 5 miaka, 5 siku, dakika au vipi, akaamka. Kwa hivyo hakupata jawabu sahihi, 5 ni muda gani uliobaki kwake. Akaenda kwa mmoja wataalamu wa ndoto, alipomuuliza umeota muda gani, na hii pia ichukue kama sehemu ya kujifunza. Ndoto ni ujumbe, ndoto ni mazingatio. Na kama kuna mwanadamu analala siku zote haoti, hebu fanya utaratibu, wewe unaumwa, hauko sawa. Ndoto ni message. Kama mwanadamu haoti, huyo hayuko sawa. Ni lazima upate ndoto, uote, ziwe ndoto mbaya au ndoto nzuri. Ndio uzima wa mtu. Kama unalala siku zote vipi? Mimi hata sioti, nikilala nimelala. Wewe unaumwa, watafute wataalamu. Ikiwezekana ukakae angalau upigiwe Ayatul Kursi. Kuna vitu haviko sawa kwako. Lakini ukiwa unaota ndio uzima huo. Kwa sababu kuna ujumbe mwingine unaletewa. Kwani hakuna mtu amewahi kumuona baba yake ashakufa, lakini kamuona kwenye usingizi baba yake ana huzuni? Haijawahi kutokea. Unamuota mzazi wako anahuzunika sana au anafurahi sana, maana yake huo ni ujumbe unaletewa. Kama baba yako umemuota usingizini yupo kwenye huzuni, maana yake umemsahau. Anahitaji dua zako, anahitaji sadaka zako, anahitaji umuombee. Kama kuna vitu unavifanya ukamuona baba yako usingizini na ashakufa amefurahi, maana yake kwamba unachokifanya juu yake kinamfikia na kinamfurahisha. Sasa Imam Malik akauliza, ehe, hii ndoto ina maana gani? Bwana mkubwa yule akamwambia, hapo hakusudii kwamba umebakisha miaka 5 au siku 5 au muda gani, isipokuwa alichokikusudia Israeli kukwambia kuna mambo matano La ya'lamuhunna illa Allah, hakuna anayefahamu isipokuwa Mungu. Jambo la kwanza, inna Allaha indahu ilmu saa, Mungu ndo anajua kiyama kitakuwa lini, hakuna mwingine yeyote anayejua lini kitakuwa kiyama. Lakini wayunazzilu alghaitha, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayeteremsha mvua, anajua mvua itakuja muda gani, saa ngapi, na matone yatakuwa mangapi, kwa uwiano upi. Wayalamu ma fil arham, kisha Mwenyezi Mungu anajua yaliyopo katika matumbo ya kina mama. Lile tone la manii linapoingia tu, Allah ashajua kwamba hichi kinachokwenda kuzaliwa ni cha kike au cha kiume. Hakuna mwingine yeyote anayejua hilo. Kisha jambo jingine, wama tadri nafsun madha taksibu ghada, hakuna anayejua kesho utafanya nini. Hakuna anayejua kesho yake. Kama kujua unaweza ukaijua hii leo ambayo wewe unaiishi, lakini kesho yako huijui utakuwa nani. Halafu wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, hakuna mtu anayejua lini, wapi, muda gani na ardhi gani atakufa. Kwa hivyo masala ya kufa yako mikononi mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake hata Israeli pia hajui kwamba wewe Imam Maliki hapa duniani utaondoka lini na kwa muda gani. Kwa hivyo katika hali ya kawaida jambo hili ni lazima tuchukue mazingatio makubwa ili tuweze kukaa sawasawa katika utaratibu na mifumo iliyokuwa sawasawa. Lengo na maksudio ni kuiogopa ile siku ambayo tutarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tumesimamishwa pale, na baada ya kusimamishwa maana yake ndio tunaulizwa kuhusiana na muda ambao sisi tumeutumia katika hii dunia. An umrihi fima afna, umri wako umeumalizaje? Miaka yako uliyoishi hapa duniani ambayo hivi sasa unajua ulioitumia, lakini hujui iliyobaki utaimaliza maliza vipi, na utakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini swali la pili utakaloulizwa lina uwiano na swali la mwanzo, wa an shababihi fima abla, ujana wako umeuchakazaje? Kuna watu hivi sasa ni wazee, alhamdulillah, wamevuka katika kile kipindi cha ujana. Sasa maswali watakayokwenda kuulizwa, hivi mpaka umefikia uzee unakwenda kufa, ujana wako umeumalizaje? Na ndugu Waislamu, hakuna kipindi muhimu sana kwa mwanadamu kama hichi kipindi cha ujana. Dunia inapotaka kutengeneza jambo, rasilimali kuu inayotumika ni vijana. Na watu wakitaka kutengeneza, wakitaka kuharibu, basi rasilimali inayotumika ni vijana. Sasa kijana wa Kiislamu, hebu tumia rasilimali ujana katika kumpokesha Mola wako, katika kumfurahisha Mola wako, ili uingie katika ile ofa iliyotangazwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na vijana. Sasa ujana utakwenda kuulizwa umeuchakaza chakaza vipi? Ujana ni neema na tutakwenda kuulizwa. Tafikia mahala hali hiyo itaondoka. Bwana mmoja alisema, kad takhattaka shabab wa taghattaka almashib ata ma la yamdhi wa madha ma la yaub. Kuna wakati ujana wewe unakufunika, unaona kabisa kwamba ndiyo ujanja na kila kitu, lakini itafikia wakati ile neema ya ujana itaondoka na utakuja uzee na mvi. Sasa kitaondoka kitu ambacho hakitarudi tena, na kitakuja kitu ambacho hakitaondoka. Ujana ukishaondoka ndio umeondoka, haurudi tena abadan. Na uzee ukishakuja hauondoki, ndio unakufa nao. Sasa wazee waliopo hivi sasa, hiyo ni neema mmepewa, kufeni na uzee wenu, lakini katika mazingira na utaratibu wa kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na huku mkijifanyia tathmini mpaka mnafika kwenye umri huo, ujana wako umeuchakaza chakaza vipi? Ni mambo gani umeyashiriki katika hii dunia mpaka umefika utu uzima? Lakini wewe ndugu yangu kijana hivi sasa, ambaye ndio upo katika hatua iliyokuwa nzuri, unaweza ukafanya jambo lolote, ni mkakati upi umeupanga kuhakikisha rasilimali ujana ulionao hautumii katika misingi mibaya ya kumkasirisha Mola wako? Lakini umeweka mazingira gani ya kumpokesha Mola wako kutumia ujana wako? Wenzetu waliotangulia walitumia rasilimali ujana na ikafikia mahala wamebashiriwa pepo na wao wanatembea katika hii ardhi. Hebu mtazame kijana mashuhuri ambaye pia ndio kaipokea hadithi hii, Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu wa arda.
Na ukisoma historia yake mpaka anakufa Muadh bin Jabal hakuzidi miaka 37 au 38, lakini mambo aliyoyafanya ni makubwa katika hii dunia. Na ameingia katika Uislamu ana miaka 18, lakini mpaka anakufa miaka 37, 38, lakini mambo aliyoyafanya ni makubwa. Imefikia mahala Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja alimwambia, wallahi ya Muadhi inni la uhibbuka, Muadhi, na apa kwa Mola wangu mimi nakupenda. Hivi mtume anaweza kumpenda mtu tu hivi hivi? Maana yake kwamba yako mambo kijana huyu anayafanya, mtume amearidhia, yanampendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana mtume akampenda kupitia rasilimali ujana na namna alivyokuwa akijitoa. Lakini kama hilo halitoshi, hebu ifuate yale maelekezo aliyoyatoa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anapanga zile wizara, kwamba wizara gani anahusika nani, eneo gani anahusika nani. Hebu litazame eneo la kujua halali na haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema arhamu ummati bi ummati Abu Bakari, mwenye huruma kwa umma wangu ni Abu Bakari, ilikwenda mpaka akasema wa a'lamuhum bil halali wal harami Muadh, mtaalamu wa kujua hii ni halali na hii ni haramu ni Muadh bin Jabal. Hebu chukulia umri wake, alafu kila kitu anajua hiki ni halali na hiki ni haramu. Leo kijana wa Kiislamu, ni mambo gani unayoyajua ya haramu ili uyaepuke, na mambo gani unayajua ya halali uyapupie kuyafanya kwa kumridhisha Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo ujana tutakwenda kuulizwa, wa an shababihi fima abla, ujana wake mtu ameuchakaza chakaza vipi? Katika hali ya kawaida ni lazima tukae chini tumeze mate ya fahamu vijana, tuone kwamba muda tunaoishi katika hii dunia kwa kipindi tulichonacho ni kipindi muhimu sana, tuzinduke ili tuweze tukarithi pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri na atuondoshee kila la shari, pia atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa alihi wa sahbihi at-tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fa ya ibadallah ittaqullaha ta'ala wa'dilu baina auladikum. Ndugu Waislamu, kama tulivyosikia katika hutuba yetu ya mwanzo kwamba tutakwenda kuuliza kuhusiana na umri au muda tuliotumia katika hii dunia kwa ujumla wake, lakini kwa maalum tutakwenda kuulizwa kuhusiana na rasilimali ujana, ambayo hivi sasa wengi ndiyo tunayo rasilimali hiyo. Sasa vijana, kuna ofa imetangazwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku ya Kiyama, wakati watu wanahesabiwa, watu wanaulizwa, kuna baadhi ya makundi ya watu yenyewe yatakuwa katika raha, yapo chini ya kivuli. Jua hili litasogezwa kutoka usawa wa ardhi ni maili 1, maana yake kwamba litakuwa kali mno. Wakati jua kali linawaunguza watu, kuna baadhi ya watu watakuwa chini ya kivuli cha arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mmoja katika watu hao ni Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, washabun nashaa fi ibadati rabbih, kijana aliyeishi katika kumwabudu Mola wake. Kwa hivyo ukitumia muda wako kijana ukamwabudu na kumridhisha Mola wako, siku ya Kiyama kuna ofa imetangazwa na Mtume Muhammad. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sadiqul masduq, haongopi. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Lakini swali la tatu tutakaloulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kunyanyua unyayo wako, wa an mali wa an ilmihi madha amila bi, mtu ataulizwa elimu yake kaitumiaje. Elimu yako ulionayo umeitumia tumia vipi? Na kwenye hili isije ikatokea mtu akajitengenezea mazingira kwamba mimi kuuliza masala ya elimu nilionayo Kwa hilo nimeepukana nalo. Hilo watakoma mashehe. Mashehe watakoma, mie nina nini maamuma, sijui lolote. Hapana, sio elimu hiyo unayoifikiria wewe kwamba mtu ajue balagha sana, ajue vitu gani vingi. Hapana. Lakini unaweza ukaulizwa, hivi katika maisha yako kule duniani ulikuwa unajua kuna kitu kinaitwa salatu subhi, swala ya asubuhi, ulikuwa unajua hicho kitu? Bila shaka utasema nilikuwa najua. Baada ya kujua uliitumiaje salatu subhi? Basi hilo pia ndio usiulizwe. Kwa hivyo kuna mtu hajui kuna kitu kinaitwa dhuhuri, kuna mtu humu hajui kinaitwa al-asri, magharibi, isha. Kama hilo halitoshi, hivi kuna mtu hivi sasa katika sisi hapa tuliopo, au wewe unajiita maamuma, ukisikia Allahu akbar Allahu akbar, hivi hujui kwamba kitu gani kinatakiwa? Ndio utakwenda kuulizwa hayo. Lakini itafikia mahala kuna kitu kinaitwa kofia. Kuna mtu hajui kofia. Ukijua kwamba hii ni kofia, hiyo ndiyo elimu, utakwenda kuulizwa baada ya kujua hii kofia uliitumiaje? Baada ya kujua hii ni kanzu uliitumiaje? Baada ya kujua huyu ni baba yangu ulimwenzije? Huyu ni mama yangu uliishi naye vipi? Ina maana wewe hujui kwamba huyu ni jirani yako, na baada ya kujua kuwa huyu ni jirani yako uliishi naye kwa namna gani? Kwa hivyo kwenye hili kila mtu atakwenda kuulizwa, mpaka itafikia mahala wewe mwenyewe pia, na maana hujijui, kwa sababu utakwenda kuulizwa, baada ya kujijua wewe mwenyewe ulijitengenezeaje mazingira yako? Uliichunga heshima yako mtaani? Uliimarisha utu wako pale katika jamii iliyokuzunguka? Au ulikuwa unafanya mambo ya ovyo, watu wanakudharau? Kitendo cha kuidharaulisha nafsi yako, maana yake baada ya kuijua hilo pia ni swali muhimu, utakwenda kuulizwa. Kwa hivyo elimu haina maana ujue balagha sana au nahau nyingi, hapana. Hata kitendo cha kujijua kuwa wewe ni wewe pia utakwenda kuulizwa. Lakini swali la mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Mali yake mtu atakwenda kuulizwa kaipataje, na mara baada ya kuipata hawezi kuachwa hivi hivi. Allah anakwenda kufuatilia kila kitu, inna rabbaka labil mirsad. Anafuatilia namna ulivyoipata hiyo mali, na mara baada ya kuipata anafuatilia matumizi yake. Ukaguzi lazima ufanyike. Mali uliyoipata leo, Allah amekujalia umepata shilingi 10,000, umepata 20,000, usiseme kwamba hii ni ndogo, hii Mungu haoni. Hapana, senti moja utakwenda kuulizwa uliipataje, halafu uliitumiaje. Lazima utoe maelezo, na maelezo yenyewe yawe ya kina. Na mwisho wa siku hata ukiongopa, tuliwahi kukumbushana siku moja kwamba kuna mashahidi watakutolea ushahidi wewe. Kuna muda, kuna sehemu, kuna viungo, kuna malaika, wote hao watakwenda kutolea ushahidi. Sasa mali yako uliipataje na uliitumiaje? Kuna kitu gani cha kidini umekishiriki? Leo sisi tuna utaratibu wa kubadilisha ili zulia, tumeanza katika wiki iliyopita, na kuna watu alhamdulillah wameshiriki kikamilifu katika lile jambo. Lakini wewe ndugu yangu Muislamu, umeweka azma gani kuhusu hilo? Kwa kile kipato kidogo unachokipata, umejiwekea azma gani kwamba na mimi nishiriki kwenye hili, ili watu wote watakaokuwa wanaswali juu ya hili zulia hapa? Maana yake kama kuna mtu amekuja kufanya ibada yake hapa msikitini, Mungu akamjalia akapata thawabu 300,000 kwa ibada aliyoifanya, kaandikiwa thawabu 300,000, na wewe uliotoa 20,000 yako kwa ajili ya ununuzi wa hili jambo, zile 300,000 umezipata. Sasa hebu chukulia 300,000 mara watu wote hawa, na wewe si umeshiriki? Hela yako uliyoipata, Mungu haangalii tu namna ulivyoipata, ataangalia mpaka matumizi. Umempa Mungu au umehonga? Kuna watu humu, si ndio tunaunganisha kila siku, au tukituma tunaambiwa tuma na ya kutolea. Lakini je, hiyo ya kutolea umemtolea na Mungu au unamtolea kimada tuna hawara yako? Sasa Allah anafuatilia ukaguzi wote wa namna gani tunaingiza fedha, lakini namna gani tunazitumia. Utoe maelezo ya kueleweka. Kama hayaeleweki ndio utaambiwa nenda kwa, utaambiwa jamaa wale, jamani mchukueni huyo, arsiluhu ila ummihi hawiya wama adraka ma hiya narun hamia. Mwenyezi Mungu atunusuru na hilo. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atunusuru na moto wa Jahannam, atupe taufiki na uwezekano wa kuweza kuyatumia yote tuliyopewa katika hii dunia, ili tukasalimike mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, siku ambayo la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. وارض اللهم عن خلفاء الراشدين أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، سيدنا عمر بن الخطاب، سيدنا عثمان بن عفان، وسيدنا علي بن أبي طالب، وغيرهم من أصحاب رسول الله من مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات يا كافي المهمات. اللهم رحمك بالأطفال اليتامى، اللهم رحمك بالأطفال اليتامى، اللهم رحمك بالأطفال اليتامى. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله تعالى أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.